Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Habibi wa azizi, leo tumekutana tena katika somu yetu ya nne. Namwomba Allah tabaraka wa taala atukubalie matendo yetu, atujalie ni katika wacha Mungu. Kabla al-iftar liya risala ilaika ya aziz almushahid. Kabla hujafuturu, nataka ujumbe mfupi nikutumie, laala fi khair. Ndugu yangu katika imani, tumo ndani ya mwezi wa kuzikandamiza nafsi zetu, tumo ndani ya mwezi wa kutengeneza amali zetu, tumo ndani ya mwezi wa kujiandaa tabia zetu ziwe vizuri tunapotoka katika mwezi huu, Shahrul Mubarak, mwezi wa Ramadhan, Shahrul Muwasa, mwezi wa malewazano, mwezi wa kheri, mwezi wa rahma, mwezi wa baraka, mwezi ambao kwamba ulikuwa masahaba ukija mwezi huu wallahi hufurahi, kila mmoja unamuona yatabasama au yabtasim, anatabassam kwa ajili ya kufikiria yale mengi yaliyojazana katika mwezi huu tuliokuwa nao. Ndugu yangu, katika jambo ambalo nataka nikuulize, je, ikiwa huu ni mwezi wa maghfira kama ambavyo wengineo wanasema awaluhu maghfira, mwanzo wake ni maghfira, lakini pia kuna kumi la rahma, kuna kumi pia la itqu minan nar, kuachwa huru na moto wa jahannam. Mwenyezi Mungu tujalie Rabbi utaqa minan nar. Je, umeleta adhkar kwa kiasi chake kinachowezekana? Umekumbuka wewe kumtaja Mwenyezi Mungu vile anavyotaka? Ala bidhikri llahi tatma'innu alqulub. Jua ndugu yangu, kabla al-iftar kumtaja Mwenyezi Mungu, kumdhukuru Mwenyezi Mungu, tatma'innu alqulub, moyo utulizana, moyo utulizana. Moyo hautulizani kwa bongo flavor, moyo hautulizani kwa taarabu, moyo hautulizani kwa vitu vingineo. Ala bidhikri llahi tatma'innu alqulub. Azizi wa habibi, fil adhkar, ndani ya dhikri kumtaja Mwenyezi Mungu kuna siri za ajabu sana ambazo lau kama ndugu yangu utazijaribu siri hizi kwa ujumbe huu mfupi, utaona mambo mengi yanakwenda vizuri sana. Angalia Nabii Allah Dhannun Yunus ibn Mata alivyokuwa na matatizo yaliyompata ya kumezwa na mnyama usiku katika tumbo la chewa akakaa. Falaula an kana min almusabbihin, lau angelikuwa si mtu wa adhkari mwenye kumtaja Mwenyezi Mungu, kumsabihi Mwenyezi Mungu, lalabitha fi batnihi ila yaumi yub'athun, angekaa ndani ya shimo la huyo mnyama, ndani ya tumbo la huyo mnyama mpaka siku ya Kiyama. Lakin kana min almusabbihin, kana min almusabbihin. Yunus ibn Mata, Nabii Allah Yunus alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam, akitokea katika mji wa Ninawa ambako alikuwa ndiko anakolingania watu wake. Ninawa, katika mji huu akamezwa na huyo mnyama, lakini ndani akakumbuka kosa lake alilolifanya, akamuita Mwenyezi Mungu fi dhulumatin, katika viza vingi, akimwambia la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Faanjahu Allah azza wa jalla, Mwenyezi Mungu akamuokoa kutoka katika batin, tumbo la mnyama, katika usiku, tena katika viza vya bahari ndani kabisa. Akamwamrisha huyu akamtoa. Alipomtoa akaotesha mti wa yaqtin ambao ndio akatemwa Nabii Allah Yunus alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam. Je, ndugu yangu, si katika siri, bali wataalamu wa fani za tib wanatuambia, tibi Nabawi sallallahu alaihi wasallam, lau kama mtu utakuwa na zonge zito, jambo lililokupata likawa linakuumiza moyo, huna makhraji, kisha ukasema la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin, wallahi Mwenyezi Mungu atakuokoa. Ikiwa anta saim ya habibi, kabla ya muda au muda mdogo tunaokwenda utakwenda kupata chochote. Je, umekumbuka kumtaja Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala? Hal anta minal musabbihin?
Wewe ni katika watu wanaomsabihi Mwenyezi Mungu? Au hal anta min alghafilin, au wewe ni katika watu wanaoghafilika na kumtaja Mwenyezi Mungu? Ala bidhikri llahi tatma'innu alqulub. Azizi wa habibi, fala takun min alghafilin, usiwe ni katika watu walioghafilika na kumtaja Allah tabaraka wa taala. Mtaje Allah kwa uwezo unavyoweza, ukileta katika tasbih, ukileta katika tahlil, ukileta katika takbir, ukileta zote, hii ni dhikrullah, kumtaja Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala. Azizi, asalullah azza wa jalla an yaj'alana min almusabbihin. Jazakumullahu khair, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.